Hakuna shule, tujenge shule.
Na mimi naitwa Hamisi Ndegwa na mimi ndio chairman wa pale ugatuzi. Ile ugatuzi msione meng'ara namna ile, tuliipata kwa shida na wananchi ambao kwamba sasa hii wanapata matatizo sana kwa sababu hawana uwezo wa kupeleka watoto wao shule za private. Sasa tukaomba tafadhali, tunaomba Mheshimiwa Bedzimba anajenga mashule nzuri sana huko kando kando. Kwa nini zile shule ambazo amejenga pale Mjembere, kwa nini asituletee hapa na sisi tukafurahia? Tukasema ni lazima, na uwanja ukasemekana utapatikana wapi? Mheshimiwa Bedzimba akaongea na Murji akapata huu uwanja. Ni nani ambaye anasumbua na huu uwanja? Mimi kama chairman, hii miji imejengwa na shida. Kwa hivyo wewe kama ni mgeni ulitoka sijui wapi kuja kupangisha hapa, hiyo hauwezi kutupangia maisha yetu. Na sisi tunasema sitaki kabisa ujinga ambao unaendelea hapa. Kama mko na siasa zenu mungoje 27 huko, lakini saa hii msiumize wananchi. Ile pesa ambayo inatakana itumike hapa inatumika pesa ya CDF, si yako. Kwa nini wewe unaleta maneno maneno ambayo hayaeleweki? Sasa sisi tumesema hakuna mchezo hapa, ni mwananchi afurahie. Police station itajipanga pale mbele, na pia tunaletewa hospitali. Kuna uwanja pale, uwanja wa Ruto, tulikuwa tumeleta president pale. Hiyo hospitali tunataka iletwe pale. Tuko pamoja? Mko tayari ya wananchi? Kwa hivyo mimi nasema hivyo kama kiongozi. Kwa hivyo kama mko na siasa zenu, mfanye siasa zenu huko, msituletee ujinga hapa ndani ya
Kama vijana, vijana, Kisauni safi, Kisauni safi, Bedzimba Bedzimba. Nitakuwa machache kwa maneno. Hii mambo imetuleta hapa ni kukereka sana miongoni wetu ambao hao majirani zetu wamejengewa nyumba na Murji, wakanunua manyumba yao juu ya hela zao, wamepata hela zao wakauzio nyumba na Murji. Hii kiwanja ni ya Murji, hii kiwanja si ya nani, ni Murji kiwanja yake, ambayo wakazi wa Kiembeni wameona vile shule pale watoto wanateseka, watoto mpaka watoto class moja ina watoto 100, watoto mpaka wanakaa kwa blackboard, mwalimu hata hana pahali pa kusomeshea. Ile pale Kiembeni kiwanja ni ndogo. Wakazi wakaenda wakamlilia mheshimiwa, mheshimiwa naye akasema fanyeni venye mtafanya, akaweka kamati, wazee wa mtaa wote waliwekwa kamati, wakafuata Murji. Murji akatoa hii kiwanja na akatoa kiwanja kwa roho safi, akasema angalia, nimetoa hii kiwanja ijenge shule na kiwanja hiyo ingine ijenge polisi.
kwa roho safi,
Ametoa viwanja viwili pale mbele, ametoa kiwanja ya kujenga polisi na akatoa hii kiwanja ya kujenga shule. Sasa wakati mambo imekuwa nzuri, mheshimiwa pesa imepatikana, ameomba pesa kwa serikali ya Ruto, kiwanja imepatikana, wakazi wanakuja kusema ati hapa wanataka playground. Maanake watoto wao wanasoma shule za kifahari. Watoto wetu ambao wanasoma Kiembeni Primary wafai kusoma. Ndio maana tuko hapa tunatetea huu uwanja, haki yetu ambao ni mheshimiwa ametutetea Rashid Bedzimba, Simba wa Kisauni, ametutetea huu uwanja, amepatiwa na Murji, amepatiwa na Ford Properties ambaye ni Murji. Huu kiwanja shule ijengwe, ule hataki uwanja ujengwe, tuko naye kinoma noma, na nashukuru na namwambia mheshimiwa asanti. Sisi kama vijana tuko nyuma yako, Ikifika wakati wa kampeni tunakuja na tunakuja na ubaya.
tuko nyuma.
3 term Bedzimba, 3 term.
Bamburi hoye! Bamburi hoye! Mimi nimekuja hapa ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, naomba tuelewaneni kitu kimoja. Hapa tumekuja ili kutetea maisha ya watoto wetu katika siku za mbeleni, si ndio? Na katika kutetea haki ya watoto wetu, sisi ni wazazi, na katika kuwa wazazi tulionelea uchungu wa kile ambacho watoto wanapitia, ndio maana tukaomba tujengewe shule, si ndio? Mimi kama kiongozi wenu 100% nataka shule ijengwe hapa. Na vile vile ndio maana.
Lakini vile vile tutambueni kwamba sisi ni binadamu, si ndio? Na katika hali ya ubinadamu makosa hufanyika. Kweli ama uongo? Sisi ni jamii moja. Naomba tusikizane. Sisi ni jamii moja. Wa upande huu na upande huu na Wakashani na ugatuzi, sote ni jamii gani? Moja. Pakichomeka leo ndani ya Bamburi, tutachomekewa sote kama watu wapi? Wa Bamburi. Mimi ninachoomba kwenu, sijakuja kupiga siasa, sijakuja kuomba kura, kwa sababu kesho yangu Mwenyezi Mungu anajua zaidi, si ndio? Lakini ninachoomba ni kwamba leo hii nimeongea na mheshimiwa mbunge wetu katika ile ghadhabu ya kuwa tunamsukuma sukuma sisi kama watu wa Bamburi, ako na uwezo wa kutoa hii shule hapa akapelekea watu wengine katika wodi nyingine. Tunaelewana? Na ghadhabu hiyo haitoki kwa watu wengine, ni sisi watu wa Bamburi, Wakiembeni na Waloma na ugatuzi wa kukosana, sio sisi watu wa Bamburi. Mimi ninachoomba mheshimiwa mahali amefika saizi ni kwamba ako tayari aitoe hapa apeleke mahali pengine. Mimi ninachotaka tufanye, Bwana Sule, ndugu yangu Sule, mimi ninachoomba leo hiki kubwa kilichobaki ni kutetea hii shule ibaki ndani ya Bamburi, si ndio? Ninataka kutoka hapa kwa sababu nimeongea na watu wa Blue Estate pia. Watu wa Blue Estate nao wamesema kwamba pia wao wako tayari sasa hii shule ifanye nini? Ijengwe. Tuko pamoja? Lakini kikubwa, kando na shule, kando na mashamba, muhimu zaidi ni amani kati yetu sisi watu wa Bamburi. Ninachoomba ni kitu kimoja. Kuna wenzetu ambao wanaishi Loma ambao wanaathirika na vitu kutoka huko Kiembeni, si ndio? Nyinyi nanyi mkiamua kufanya yenu upande ule wa pili, watakaoumia upande huu, si ndio? Wao nao pia wakiamua shamba lisitoke na waweke ngangari yao, tutaumia sote kwa pamoja. Ninachoomba leo hii tukitoka hapa, nitatafuta tufanye timu ya upande huu wa Blue Estate na wazee wa upande huu mwingine. Tuje tukae chini kwanza, tutengeneze amani kati yetu sisi wananchi, sawa sawa. Alafu baada ya hapo, kwa sababu nina ujumbe kutoka upande wa pili wa Kiembeni kwamba wako tayari shule ijengwe, na sisi nasi naomba tuulizane hapa kwa kunyosha mkono, wangapi tuko tayari tujenge shule ya Kiembeni Primary? Sasa kwa sababu upande wa pili wameniambia nataka wajenge shule, na nyinyi mmesema mjenge shule, tujenge tusijenge? Mheshimiwa ajenge asijenge? Na muhimu zaidi, tuko tayari kuweka amani sisi kati yetu sisi wananchi? Tuko tayari kuweka amani sisi kama wananchi ambao tunasema sisi ndugu wamoja, hatuishi kwa amani? Ndio mkono juu. Kwa hivyo naomba vijana wenzangu, ninaomba mama zangu, ninaomba baba zangu. Nimeona pale katika ghadhabu kuna wale tumetupa mawe kidogo, katika hali labda kuonyeshana ubabe. Kuanzia leo naomba tu amani irudi ndani ya Bamburi. Wa upande huu tuishi kwa amani, upande ule tuishi kwa amani. Vijana tulindane. Upande wa pili akidhurika atakuja kwako pia kulipiza. Kutakuwa na amani kweli hapo? Kwa sababu ukirusha jiwe akigonga upande ule pia atatenga timu yake upande huu, si ndio? Mwisho wa siku tutaumia sisi. So naomba tuweke amani kati yetu, tuombe Mungu hii ruzuku aliyotupa ya shule ikamilike, watoto wetu waweze kusaidika. Ni sawa sawa. Kwa hivyo mimi naomba nikitoka hapa, natoka hapa naenda kumtafuta mheshimiwa mbunge, nimpe ujumbe kwamba watu wa Bamburi kwa sauti moja tumekubaliana kwamba shule ifanye nini? Ijengwe. Na ile pesa CDF isiitoe hapa iende mahali pengine, ibaki wapi? Hapa. Ikienda mahali pengine ni faida mwingine. Ndio vile vita unasiaga vita vya panzi, anafaidika nani? Ni kunguru, si ndio? Kwa hivyo tusipiganishwe sisi tukakosa faida ambayo tunafaa tupate. Kwa hivyo niruhusuni kutoka hapa, nitamchukua Sule, nimchukue na wale wa CDF, nitoke nao hapa kama mashahidi, tuende kwa mheshimiwa. Ikiwa yuko ofisini nitamuona, ikiwa sasa kwa ofisini, kwa hali ya utulivu tukae, tumpigie simu, tuongee naye, tumuelezee kwamba tuko tayari kujengewa shule. Ni sawa sawa? Mmenipa hiyo ruhusa? Kwa sababu ni ruhusa, naomba kwenu mnipe ruhusa tuende tukaongee na hao. Tunampa ruhusa. So kikubwa vile vile anayekupa fadhila naye pia fanya nini? Mfadhili, si ndio? Mheshimiwa Bedzimba pale aliko, tunamwambia asante kwa kutukumbuka sisi kama watu wa Bamburi. Asante kwa shule, kwa sababu ndani ya shule ya Kiembeni kweli watoto wako wanateseka, si ndio? Kwa hivyo ninawapa ile imani ya kwamba ECD saizi inajengwa, watoto wetu wataweza kufaidika. Na naijenga shule pale hivi ya ECD ni watu wa Bamburi kupitia kodi yao, na tumesaidiwa vile vile na kuna jamaa ambao ni Wabohora Wametusaidia vile vile wanajengea shule. Lakini yote hayo yamekuja kwa sababu ya ushirikiano wa gavana, ushirikiano wa mbunge, ushirikiano wa MCA, ndio tunapata wafadhili kuleta hapa wajenge shule. Hii nayo inajengwa na CDF, kodi ya mwananchi wa Kenya ambaye ni mtu wapi? Bamburi. Sawa sawa. Kwa hivyo niruhusuni saa hizi kwa amani tu, sisi wengine ambao tumekuja kama tuna uwezo tutaenda manyumbani kwa amani. Alafu niruhusu nichukue kina Sule tuende zetu. Haya, haina shida. Hatuna. Tulia basi. Tulia, tulia, tulia. Tulia basi. Nimekusikia ndugu yangu, nakusikia. Ni sawa, nakusikia. Haya, nisikizeni.